Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, bila mjadala, Runinga ya Magharibi iko mbele kukuletea taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Unayotazama mpenzi mtazamaji ni habari zetu, Habari za Magharibi Wikendi, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Mtazamaji, kumbuka mengi tumekuandalia hii leo, hivyo basi usisonge mbali. Mie naitwa Nancy Chanji, hizi ni Habari za Magharibi Wikendi. Moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa wanasiasa eneo la Magharibi wameshauriwa kutowatumia vijana viongozi wa taasisi za elimu kuendesha siasa zao shuleni, kwani msukumo huo umeanza kuathiri masomo katika taasisi za elimu humu nchini. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na uketo wa taarifa hiyo.
Ni wito wao viongozi wa chama cha kuwatetea walimu nchini KNUT, ikiongozwa na makamu katibu wa KNUT kitaifa Aggrey Namisi na katibu wa KNUT tawi la Bungoma Mashariki Robert Mandila, wakiwakashifu viongozi hasa kutoka eneo bunge la Webuye Mashariki kuendeleza siasa hizo.
East, ninaomba wanasiasa pahali tulipo tuachane na mambo ya kuinterfere na administration ya mashule. Lugusi Secondary School ilianguka kwa sababu mwanasiasa mmoja alikosana na principal na akaenda kuambia wazazi watoe watoto, and that is about 15 years ago. Now Ndivisi is celebrating results. If we could have gone ahead kuenda kufukuza huyo principal, saa hii wakati walikuwa wana celebrate results wangekuwa wanasema namna gani?
Angalia watu ambao wamejaribu kufunga funga hizo vitu, angalia familia zao. Hata kama mtoto wako ni engineer, anashika kazi siku moja amefutwa, ameiba ama ameenda. Ambacho kilifanywa Ndivisi Girls, those are goons. Madam Chief, we want those people to be arrested. Because as we are talking now, the chief principal amepose a positive what? Deviation. Na wewe unakuja kwa barabara, huna mtoto kule Ndivisi Girls, wewe ndio unacheza kwa barabara, tunataka kufukuza madam. Those ones we term them as goons.
Wito huu umeungwa mkono na mwakilishi wadi wa Miwa Violet Mahano, ambaye amewataka wanasiasa kusitisha mwelekeo wa kuwatumia vijana kuharibu mazingira bora ya elimu.
Amekuja hapo ni mgeni and she's retiring very soon nafikiri. Lakini nolenda nabira masika mungolobe Ndivisi. Ukiuliza watu wa Ndivisi bali mlafungiranga mwalimu bali ifwe tawe. Unajua they are blaming sisi leaders. Pia mtuambie leaders tuache kuingilia institutions. Kwa sababu nafuata hao vijana kuna wale walishikwa na wakatambua kiongozi ambaye aliwatuma kwenda kufanya hivyo. Efwe viongozi khulebirilanga ekasi yefu. Kwani tuanze kuingilia walimu kwa mashule zao? Kama sitaki mwalimu nitume community, omwana okholekhola nende omwana ate school tawe.
Hata hivyo, wazazi wameshauriwa kuwaruhusu wanao kurejea shuleni, ikibainika hadi sasa kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawajafungua shule kwa muhula wa kwanza.
Ni attendance ya wanafunzi kwa shule yetu ni mbaya. Wazazi wengi mngali na watoto shuleni, nyumbani, hamjawaachilia waje shuleni. Na hii ndiyo chanzo cha kuanguka kwa mitihani. Hawa walimu wanaelewa content vizuri sana, lakini kama wanafunzi hawapo, inakuwa ni vigumu masomo kuendelea. Kwa hivyo nawasihi wazazi, muwaachilie watoto nyumbani, waje shuleni, na pia muwapatie mahitaji ambayo inahitajika wakiwa shuleni.
Hao wazazi tuende nao Webuye, tuwapeleke kotini. Wewe wamekulipia karo 8000, alafu kununua ream paper tena unataka mheshimiwa akununulie.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na kwingineko, mbunge wa Mumias Magharibi Johnston Manyanaika ametoa ilani kwa maafisa wa polisi wazembe eneo bunge hilo, akisema wengi wao hushinda wakikimbizana na wauzaji wa pombe haramu na kushindwa kukomesha visa vya wizi wa mifugo eneo hilo. Janet Okumu na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mbunge wa Mumias Magharibi Johnston Manya amedokeza visa vya wizi wa mifugo vimekithiri sana eneo bunge hilo, huku akiwakashifu maafisa wa usalama kwa kushindwa kazi yao ya kulinda wenyeji na badala yake kushinda wakitembea katika vituo vya chang'aa wakichukua hongo.
Spy wale makachero ambao wanapelekanga hiyo maneno ni hawa hawa makuru kwa ya hapa. Nikipata wewe ni makuru, wewe kazi yako ni kwenda kunyonyonyonya. Wewe tafuta mambo ya ng'ombe na mbuzi na kuku ambazo zinaibiwa. Kama umekuwa kachero ya polisi na kuchukua wapinzani wanaita ndio unatembea nao, nitakung'oa.
Mbunge huyu alikuwa akizungumza akiwa katika shule ya msingi ya Mumias Township wakati wa kufungua madarasa ya milango mitatu aliyojenga katika shule hiyo kama njia ya kupiga jeki masomo kwa wanafunzi.
Acha tufanye kazi na serikali na sisi pia tupate maendeleo. Nimesema ama sijasema? Hii miaka yangu hii mimi ni opposition tu, nitakufa tu nisikwe niseme opposition amelala hapo. Saa hii sasa vile baba ameingia broad base, sisi tukue tu hapo, sio tufanye kazi. Wangapi wanasema nifanye kazi na baraza? Wangapi wanasema nifanye kazi na Raila? Wangapi wanasema nifanye kazi na president? Mumias Sugar inaamuka ama iamuki? Ikiendelea ama isiendelee? Alafu mwenzangu hapa anaenda kuuliza Ruto ati hii pesa unapatia watu imetoka wapi?
Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi Josephat Kweyu amepongeza msaada wa madarasa hayo, huku akibaini kuwa kama shule wana changamoto nyingi ya madarasa na madarasa hayo yatawafaa zaidi.
Na upungufu wa madarasa 6, sasa shida imepunguka kidogo. Nampigia shukrani sana na serikali kwa jumla. Serikali pia imeniahidi madarasa mawili ya grade 9. Najua wakati wote yataanza, lakini kwa sasa nimefinya watoto kwa madarasa. Enrollment ni kubwa sana, watoto wanazidi kuongezeka. Nahitaji msaada zaidi, wale wahisani wote ambao watakuwa na moyo wa kusaidia shule kitujengea madarasa mawili matatu, tutashukuru.
Janet Okumu, TV Magharibi.
Katika taarifa yetu nyingine, idadi ndogo ya wakazi imejitokeza katika eneo bunge la Navakholo katika kaunti ya Kakamega ili kujisajili katika mamlaka ya afya nchini SHA, sababu ikiwa kiasi kikubwa cha fedha cha bima ya afya SHIF kinachohitajika kila mwezi na usumbufu wa mtandao. Akitoa hotuba yake, mwenyekiti wa muungano wa hospitali za kibinafsi Daktari Brian Lishenga anaitaka serikali kuboresha teknolojia kukabili changamoto ya usumbufu wa mitandao na kubuni njia mwafaka itakayowawezesha Wakenya kulipia kiwango stahiki cha bima inayolingana na mapato yao.
The constituency has a very difficult geographical terrain. So reaching individuals to register them is very difficult. So we felt that if we gather here near Navakholo Market at Emuhuni Primary, we can attend to patients with chronic diseases, patients with eye problems, patients with common ailments. And during that process, we will also be able to register them for SHA. So we've had quite a very good turnout. Quite a few thousand patients, I think about 2,000 patients have shown up. Mwingine unapata ile portal inakuwa na downtime, portal haifanyi kazi wakati mwingine, ama wakati mwingine kunakuwa na delay ya ile tunaita one time pin. Sana sana mwezi wa Novemba, Disemba ilikuwa changamoto kubwa, lakini tunatumai ya kwamba kuanzia this January tutakuwa na better technology ya kwamba wale ambao wanataka kuregister watakuwa registered kwa urahisi. Jambo la pili, kuna ile inaitwa proxy means testing. Tumeambiwa na wananchi wengi ya kwamba ile data ambayo inatolewa wakati wa means testing inaonyesha ya kwamba premiums zao zinapaswa kuwa juu kuliko ile hali yao ya kiuchumi. Kwa hivyo tunahimiza serikali waangalie ile mtindo wa means testing so that we make sure that those people who are not able, wale ambao wako chini sana, wasipewe premiums ambazo ziko juu sana.
Ofisa Lila na Mheshimiwa Gavana wametuletea madawa iko enough.
By just looking at the crowd, there's a lot that you can tell. The health needs are many and they're variable for different populations, including children and the elderly. And this just demonstrates how much Of a vulnerable population that we have, and we are hoping that most of them at least will be introduced to a healthcare system, and that's what matters, because once you're in a system, you're able to improve, you're more conscious of your health.
Saa ingine sina pesa, mimi ni mama mjane, wananiambia niende ninunue dawa ya 1,500 na sina.
Nimekuja nimeshukuru Brian Lishenga mwenye ametuletea matibabu ya bure.
Kuja hapa kwa matibabu ya bure kwa ajili ya meno. Nashukuru kwa ule mwenye ametuletea.
Kwa kupata matibabu bure.
Nina shida ya meno, ningependa kupitia kwa yeye Mungu aniponye.
Niko na shida ya tumbo na mgongo, nimekuja kutibiwa.
Wanatoa tu maji. Hasa mimi sina uwezo kwa sababu sina nguvu ya kufanya kazi nipate kitu.
Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Madegwa, eneo bunge la Sabatia katika kaunti ya Vihiga, wanakoseshwa ama wanakosa usingizi kutokana na visa vya wizi ambavyo vimekithiri eneo hilo. Wakizungumza baada ya tukio hilo, mwenyekiti wa nyumba kumi eneo hilo amedokeza wameanzisha msako mkali ili kunasa majambazi ambao husumbua haswa akina mama nyakati za usiku. Kwenye msako huo, wenyeji wanasema wamebahatika kumkamata mshukiwa ambaye anaaminika kuwahangaisha wakazi eneo hilo.
Kama Evans Mgolo, mimi ndio chairman wa nyumba kumi, na tumekuwa tukisumbuliwa na hawa vijana, na kwa leo tumeshika mmoja wao, na hatutaki kujichukulia sheria kwa mkononi. Tunataka tumchukue tumpeleke kwa kituo cha polisi, atutajie wale ambao anakuanga nao. Tumemshika kama amevunja mlango ya kijana mmoja na ambaye amevunja mlango na ameiba mabata, ameiba nguo, na ilikuwa mwendo wa saa 2:30, na tumemshika ili atuelezee grupu ambaye anakuanga nayo na ile hatua ambayo tunaenda kuchukua. Tunataka tutajie vijana ambao anakuanga nao na tutawashika wote kwa sababu wamefanya watu hata hawawezi lala. Na sisi tuko hapa na vijana wenzangu wa nyumba kumi na tutashughulikia mpaka dakika ya mwisho.
Jamaa walikuja huko Marikiti, kuja wawili wakaacha mmoja. Sasa mmoja kuja kubomoa mlango, kuja saa 2 kupata mlango imebomolewa. Nikatoka hapo kwenda kuita kofi, ndio usiku tukaenda kwake, tulienda kwake usiku tu kupata saa 6 usiku. Sasa ndio tumeshika yeye asubuhi na bata mbili bomoa kafuli.
Nimeiba. Na mimi naomba tu mnisamehe, sitarudia tena kuiba. Nikirudia tena haki mnitoe tu sasa. Haki kusema kweli.
Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa ambayo itakuwa inanifungia mie awamu yetu ya kwanza ya habari zetu, habari za magharibi wikendi, ni kuwa katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni na diaspora Musalia Mudavadi Mudavadi amefanya mazungumzo ya pande mbili na waziri wa mambo ya nje ya Sudan Daktari Ali Yusuf Ahmed. Majadiliano hayo yanalenga kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kusisitiza ahadi katika sekta mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, kisiasa na diplomasia ya kimataifa. Viongozi hao wawili pia waliahidi kudumisha mazungumzo ya kisiasa kuhusu masuala ya kikanda na kimataifa yenye maslahi ya pamoja.
That's a very, very important development. And I just want to underscore that we want peace to be restored in your country, so that the economic partnership that has always been there can be there. True, we always got sugar from Kenana factory coming into Kenya. So we would like to see the figures of trade grow. They are fairly modest at the moment.
We are very good partners in trade.
Actually, we almost the whole Sudanese population, they remember sugarcane industry in Sudan and so on. There are a lot of opportunities in trade and economic cooperation. We just talked about banking, and so we decided to appeal to you to revive this joint ministerial committee, which deals with various issues, of course, including trade, economic cooperation, cultural cooperation, and so on. This is number one. Number two, because of what we have established now, we feel that also we need to have what we call political consultation.
Taarifa hiyo inaniruhusu mie nipumzike, lakini usisonge mbali. Nikirejea mpenzi mtazamaji, nitakuwa nakuletea awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo siku ya Alhamisi, ama hii leo siku ya Jumamosi, habari za magharibi wikendi. Usisonge mbali.